Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni issue ya ukaribu wa Diamond Platnumz na mwanadada ambaye amefanya naye kazi hivi karibuni. Kama unavyofahamu kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni bwana ametoa ngoma back to back, lakini moja kati ya ngoma ambazo ni za mahadhi ya Bongo Flava, video zake tunaweza kusema kwamba zote zimeishatoka.
When I'm
Hapa nazungumzia ngoma kama vile Msumari, moja kati ya ngoma ambazo ni za mahadhi ya Bongo Flava Pure ambayo Diamond ametoka kuitoa hivi karibuni.
like you,
Sasa ngoma hiyo ya Msumari bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo video yake kiukweli ilikuwa ni extraordinary. Yaani mtu ambaye ameshoot hii video ambaye tunahisi kwamba ni Director Joma, bwana amefanya kazi nzuri sana na watu wengi sana wametokea kuisupport au kusema hivyo kwamba Diamond bwana amefanya moja kati ya project kali sana kwenye upande wa video production ya ngoma yake hiyo ya Msumari. Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline ni kwamba Diamond bwana amemtumia mwanadada ambaye huyu bidada bwana sio mara ya kwanza kumtumia. Yani kumekuwa na hii tendency sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa na hii tabia ya kurudia rudia baadhi ya watu ambao anawatumia. Okay, actually hii nyimbo ya Msumari bwana aliyeshoot ni Folex, sio Joma. Joma ameshoot ile nyingine. Sasa hii bwana Folex ndiye aliyeshoot of course, lakini pia kitu ambacho tumenotice ni kwamba mwanadada ambaye ametumika kama video vixen katika hii ngoma ni yule ambaye alitumika katika video ya Matatizo.
right,
Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya nyimbo ambazo zilitoka miaka kadhaa iliyopita ambayo ilifanya vizuri ni nyimbo ya Matatizo kutoka kwake Diamond Platnumz, ambapo kwa kipindi kile ni kwamba Diamond alikuwa amezoeleka sana kwa mapiano, lakini akaamua kuwaridhisha mashabiki zake wa Kitanzania kwa kuwatolea nyimbo ya Bongo Flava.
I'm a fraction. Feel adventurous.
Kwa hiyo ngoma ndo ilikuwa ile iliyokwenda kwa jina la Matatizo. Baada ya ngoma ile kutoka, watu wengi sana walimsifu na kumkubali sana yule video vixen ambaye alitumika katika ngoma hiyo, ambapo wadau walikuwa wakidai kwamba bwana video vixen wa ile ngoma ni mdada ambaye anaonekana kwamba yuko serious, yuko very professional, haendekezi kabisa suala la mapenzi wala kutafuta umaarufu wa kufanya interview hata moja.
Way now
Alichokifanya bidada huyu bwana, yeye alihakikisha tu kwamba anafanya kazi iliyompeleka katika location hiyo ina Diamond Platnumz katika nyimbo ile ya Matatizo. And then baada ya hapo hatukumuona tena katika mitandao ya kijamii akiwa anazungumza lolote. Sasa huenda hiyo tabia imemvutia sana Diamond, akaamua tena kufanya naye kazi katika ngoma yake nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Msumari ambayo imetoka hivi karibuni.
ray of sunshine. Now we are halfway there.
Umeona bwana, Kwa hiyo kutokana na issue ya Diamond kufanya kazi mara mbili na bidada huyu, mambo ni mengi sana yamekuwa yakiibuka huko mitandaoni. Wadau bwana wamekuwa wakidai kwamba Diamond bwana kuna possibility akawa labda akaanzisha jambo, maana huaga watu wanasemaga kwamba Diamond ma video vixen wengi sana ambao wamefanya nao kazi, huaga kuna mambo yanatokea kati yao.
When I'm with you,
Sasa hususan hivi karibuni kumekuwa na hizi behind the scene footage au behind the scene clips ambazo zimekuwa zikisambaa sana huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Diamond akiwa yuko na huyu bidada, the way ambavyo walivyokuwa wanatembea pamoja, wameshikana mixa kumshika kiuno na vitu vingine kama hivyo. Wadau bwana wamekuwa wakiposti na kusambaza sana hizo video wakiwa wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine kuna possibility ya kitu kikatokea hapo kati ya Diamond na hawa wadada au na huyu bidada ambaye ametumika kama video vixen katika hii ngoma ya Msumari.
pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna feel.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wameandika kwamba bwana Blue and Black, hizi ni nyimbo ambazo hizi ni nguo ambazo Diamond alikuwa amevaa. Alikuwa amevaa kikoti cha blue, kofia ya blue na nyeusi, alafu akavaa jinsi ya blue, jinsi nyeusi, alafu viatu vya blue vina stripes za viatu vyeusi vina stripes za blue. So ni muonekano ambao Diamond alikuwa amevaa katika nyimbo hii, na hapa wakaja wakaandika kwamba bwana Black and Blue, Msumari walking scene behind the scene official video on YouTube, hashtag Diamond Platnumz. Lakini katika page nyingine bwana hapa wamekuja kuchombeza kidogo akiwa anasema kwamba bwana hebu sema kitu chochote kizuri kuhusiana na Diamond na video vixen wake.
This is the moment.
Sasa hapa ndipo ambapo comment zikaanza kufurika ambazo watu wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba kuna kitu kinaweza kika happen anytime kati ya huyu Video Vixen na Diamond Platnumz. Na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza hivyo kutokana na kwamba imekuwa inafahamika kabisa kwamba Diamond bwana alishawahi kuruka na Video Vixen mwingine huko zamani. Nadhani unaelewa ugomvi wa Diamond na Kenny, inasemekana ni Video Vixen ambaye alikuwa ni mpenzi wa Kenny, lakini pia kulikuwa kuna hii issue ambayo ilitokea tena kwa mara nyingine kwamba Diamond bwana, kuna huyu bidada ambaye tulimuona anaitwa Rita. Yule Rita pia alikuwa ni Video Vixen katika moja kati ya track ambazo Diamond alishawahi kuzitoa hivi karibuni. Sasa at the end of the day, wakati Diamond anaenda zake South Africa kwa ajili ya kushoot ile show, reality TV show ya Netflix ambayo inaitwa Young Rich and Famous Africa, ni kwamba yule bidada naye pia kumbe alienda na Diamond huko waka spend time pamoja, alafu video zikaja zikavuja. Kwa hiyo wadau wakasema kwamba oh, Diamond kumbe alikuwa na date na yule behind the scene, okay, yule mwanadada ambaye alitumika kama Video Vixen katika nyimbo yake.
This is not
Kwa hiyo hata huyu naye pia watu wameanza kuspeculate the same thing kutokana na kwamba imekuwa kama vile ni tendency ya Diamond kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hapa wadau bwana wamekuja wamesema kwamba bwana hawa wanapendana, alafu msituchoshe. Kuna mwingine amesema kwamba bwana wanapendezana sana kama mimi na kivuli changu.
gonna scare the fear itself.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana hii issue ya kuposti posti hivi vitu vikimuonyesha Diamond na huyu mrembo bwana, hapa mnataka tu kumgombanisha Diamond na ZUCHU au ZUCHU na huyu bidada.
When I'm with
Yaani kuna watu hapa wameona kwamba hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni bwana kinaweza kikaleta ugomvi katika penzi la Diamond Platnumz.
now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana he looks happy with her. Wakiwa wanamaanisha kwamba yani Diamond anaonekana ni mwenye furaha kweli kweli akiwa ameshikana mkono na huyu bidada. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kusema ukweli ZUCHU ana kazi kubwa kweli kweli kuishi na Diamond. Jiga 11 amesema kwamba bwana huyu ndo mke mdogo sasa wa Diamond.
Adventurous embrace.
Kuna mtu mwingine anasema bwana Diamond fanya jambo hapo bwana, hamna kinachoshindikana.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Kuna mwingine amesema kwamba bwana yani kaka Video Vixen wako wote ni wakali kuliko mkeo. Kuna mtu ameandika hivyo.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.